Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update hii hapa inahusiana na Harmonize. Ni kwamba Harmonize bwana, kama unavyofahamu ni kwamba alitoa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa, alitoa albamu yake inayofahamika kwa jina la Afro East. Sasa albamu hiyo ya Afro East ni kwamba imevunja rekodi. Albamu ya Afro East ya msanii Harmonize imefikisha jumla ya streams, yani wasikilizaji milioni 10 katika mtandao wa Audiomack. Kwa mujibu wa msanii huyo, amesema kwamba albamu hiyo ndiyo ya kwanza Afrika Mashariki kufikisha wasikilizaji hao, yani watu ambao wamesikiliza ngoma za kwenye albamu ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Afro East ambayo imetoka mapema mwaka huu, ni kwamba jumla ya wasikilizaji wamefika milioni 10 katika mtandao wa Audiomack. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Harmonize ameandika kwamba "First East African album with 10 million streams only on Audiomack, Audiomack Africa. I know that East Africa we are so talented, yeah. More coming. Thanks everyone who made this happen." Hapa akiwa anamaanisha kwamba ni kwamba Audiomack wamefanikisha suala zima la Harmonize kufikisha views au kufikisha streams wasikilizaji milioni 10, na hapa ameandika kwa Kiingereza ambapo kwa Kiswahili alikuwa anamaanisha kwamba namba moja, yani kwa upande wa Afrika Mashariki album namba moja kwa upande wa Afrika Mashariki kufikisha views milioni 10 katika mtandao wa Audiomack, na nafahamu kuwa Watanzania wana Afrika Mashariki tumekuwa tuna vipaji sana, vitu vingi vinakuja. Asante sana kwa kila mtu ambaye amefanikisha swala hili kutokea. Follow me on Audiomack for more music, for more new music. Hapa akiwa anamaanisha kwamba watu wamfollow katika ukurasa wake wa Audiomack kwa ajili ya miziki mipya mingi. Pia vile vile Harmonize hajaishia hapo, bali aliendelea kwa kuandika kwamba "After VPN it's going to be crazy, stop getting comfortable", akiwa anamaanisha kwamba baada la sakata zima la tabu inayopatikana sasa hivi kutokana na kwamba kuwepo kwa uhaba wa network, uhaba wa internet, kwa amemaanisha hapa kwamba baada ya watu kutumia VPN, akaweka pale emoji za kucheka akiwa anamaanisha kama vile anatania kwamba baada ya hili sakata zima la VPN kuisha, kitakachofuata ni kitu cha kushangaza. Kwa hiyo watu waache kurelax, yani watu wasijisahau, stop getting comfortable. Tembo Harmonize anakuja na mzigo mpya, akajitagi pale Harmonize TZ. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba hiyo bwana imetokea siku ya leo baada ya Harmonize kufikisha views hao au streams hao milioni 10 katika mtandao wa Audiomack. Ni kwamba ameamua kushare posti hiyo hapo katika ukurasa wake wa Instagram. So ni kwamba kiukweli inaonyesha kabisa kwamba albamu yake ya Afro East ina mafanikio makubwa sana. Je, wewe unazungumziaje swala hilo? Kwa sababu kumetokea kuna album karibuni tatu kubwa, ikiwemo album ya The Love, album ya JUX, bila kusahau album ya Boy from Tandale na album hii hapa ya Afro East. Lakini Afro East ndio imeibuka kidedea, inakimbiza albamu hizo zote. Dondosha maoni yako katika comment section, usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.